Vitu 12 unavyopaswa kukumbuka ukiona mambo yako yameanza kwenda vizuri kwenye career, entrepreneurship na biashara na maisha yako kwa ujumla. Cha kwanza, funga mdomo wako kimya. Cha pili, usianze kuambia watu plan zako mpaka pale ambapo zitaanza kukamilika. Tatu, usisubirie kupokea kile kitu ambacho umetoa. Nne, kila siku ukiamka, jitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Tano, ridhika na kila kitu ulichonacho. Sita, sometimes kitu ambacho umekukumbatia kila siku, mtu ambaye umemkumbatia kila siku ndo kitu ama mtu ambaye unahitaji kumwacha aende ili uweze kutoka hatua uliopo kwenda hatua inayofuata. Saba, kama unatamani kufanya shopping bila kuangalia price tag, hakikisha unafanya kazi bila kuangalia muda, no weekends. Nane, Mungu huwaweka watu kwenye maisha yako kwa sababu maalum. Tisa, ukianza kupata mafanikio, shetani huanza kuja kugonga malango yako. 10, utawakera na kuwaudhi watu kila siku punde utakapoanza kufanya vizuri kwenye maisha yako. Utapoteza marafiki zako wote ambao sio marafiki zako wa kweli. Marafiki zako wa kweli watakaa na wewe wakati wa mafanikio na wakati usio wa mafanikio. 12, maisha hayawi rahisi, ila wewe ndo unakuwa jasiri, shupavu, komavu na una uwezo wa kuvumilia kila kinachokuja mbele yako. So let's go.